Jambo la kwanza kabisa siku zote Florence ambalo wanapenda kulitaja ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uhai. Achana na uhai, kitu kingine ni afya njema. Ukishakuwa na afya njema kama hivi, basi mambo mengine yanafuata kabisa. Katika kipindi hichi ambacho tayari ligi zote duniani zimeshakwisha kusimama, ya kwetu ilishaisha muda mrefu, na sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili. Huyu anakuja, huyu anaondoka, huyu anakuja, huyu anaondoka. Basi usijali, Data Sports ni kituo chako maalum ambako siku zote tumekuwa tukikupa taarifa zote za usajili, nani anaingia, nani anatoka. Lakini zuri zaidi kutoka kwetu ni kwamba lazima tukwambie, tukupe tathmini kuhusiana na huyu ambaye unahisi anaweza akaja au unahisi anaweza akaondoka. Mimi ni Florence Renatus, niko na my brother Godlisten Muro. Tunao mengi ya kimichezo ambayo tunakwenda kuyajadili muda huu hapa. Muro, tutazame pia kuhusiana na kule Unyamani.
Okay.
Umeniambia kunalo jina muhimu sana ambalo natamani kushare na wanafamilia wa Data Sports, wanatamani ili wanapaswa kuweza kulijua. Simba mpya inakuja. Inakujaje Muro?
Yeah, nafikiri kwenye hili Data Sports itaendelea kutoa updates nyingi pamoja na details za kutosha kulingana na hichi kinachoendelea kwenye nyakati hizi za usajili.
Okay.
Hasa ukipiga mahesabu Simba msimu uliopita walisajili wachezaji takriban 16 ambao waliingia kwenye lile dirisha kubwa pamoja na lile dogo la kina Mpanzu kama unakumbuka vizuri.
Okay. Sawa.
So utaona kwenye kesi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa, inawezekana bado wana mikataba na vilabu vyao, inawezekana wengine wamemaliza mikataba, lakini si wote ambao utawahusisha wanaingia straight. Japo tetesi kutoka data tunafahamu miaka nenda rudi, kati ya 10 utaona 8 mpaka 9 zinatiki.
Of course.
Ya Simba wako linked na mchezaji kutoka Mauritania.
Okay.
Moja kati ya fullbacks ambao wanafanya vizuri sana kwenye soka la Afrika hasa ngazi ya vilabu. Aliwahi kupita Generation Foot ya Senegal ambao ndio academy moja bora zaidi Senegal. Amepita pale Diafra Sakho, aliwahi kucheza West Ham.
Sawa. Sawa.
Amepita Ismaila Sarr huyu wa Crystal Palace, amepita Sadio Mane pale. Generation Foot pia alishinda nao ubingwa mara mbili.
Okay.
Misimu miwili nafikiri 16 17 na 18 19. Baadaye unakumbuka alikuja akaenda Horoya Athletic Club. Msimu ambao Horoya wanacheza na Simba karibia misimu miwili back to back. Msimu mmoja wapo Horoya alikuwa na fullback wa kushoto Khadim Diaw.
Sawa.
Huyu tunamzungumza katika zile mbavu mbili za timu ya taifa ya Mauritania. Mara nyingi kulia anakuwa Ibrahima Keita yule wa Mazembe ambaye pia yuko linked na vilabu kadhaa hapa Tanzania, lakini kushoto kwao huwa wanakuwa na Khadim Diaw. Msimu huu ametumika sana chini ya wajina wako Jean Florent Ibenge akiwa na namba nzuri sana kwa maana ya idadi ya michezo aliyocheza.
Okay.
Ni kama kwenye msimu wa Mauritania alishiriki karibia msimu mzima plus michuano ya CAF Champions League ambapo Al Hilal alikuwa na msimu mzuri kwenye kundi alilokuwa yeye Young Africans pia kama unakumbuka vizuri, MC Alger akiwemo pia katika kundi hilo hilo pamoja na Mazembe.
Sawa. Na Young Africans, yeah. Na TP. Yes.
Utaona baada ya muda mrefu ya Al Hilal kumtumia mlinzi mkongwe wa kushoto Fares Abdallah, baadaye walikuja kwenda kwa Ibrahimu Imoro. Imoro yuko Singida Black Stars kwa sasa.
Yes.
Baada ya Ibrahimu Imoro ndo anaingia Khadim Diaw kufanya vizuri katika mbavu ya kushoto.
Sawa.
Lakini anakuwa linked kwa sababu kuna uzoefu mkubwa tayari kashautengeneza. Ni mzaliwa wa Senegal, amepata makuzi ya soka akiwa Senegal, lakini unakumbuka Senegal na Mauritania ni nchi zinazopakana kama ilivyokuwa Tanzania na Kenya, Tanzania na Uganda, Rwanda na Burundi, yani nchi ambazo zina share borders.
Okay. Na Kenya. Yes. Yes.
Senegal, Gambia pamoja na Mauritania. Tena Gambia ndo iko karibia ndani kabisa ya Senegal, upande tu wa bahari ule Atlantic ndo sehemu ambayo kila nchi inajitegemea.
Sawa.
Lakini kwa Mauritania ndo tunazungumza, ukitaja kizazi bora cha Mauritania ambacho kimewahi kufanya vema katika nyakati tofauti tofauti, hapa ndipo lazima umguse pia kiungo mmoja wa AS Vita, ile ilifungwa na Simba 1-0 kwao, hapa kwetu wakafungwa 4. Kiungo ya AS Vita ilikuwa na Papishi Shimbi, alikuwepo Zemanga Soze, lakini alikuwepo mtu mmoja anaitwa CD Yakub, alikuwa White TV, anachoka kama kiduku fulani.
Okay.
Sasa ukimtaja CD Yakubu ndo unaunganisha na hichi kizazi cha kina Ibrahima Keita, kina Khadim Diaw. Kwa hiyo Khadim Diaw yuko kwenye poti hiyo ya players wa Mauritania wa nyakati hizo. Hata michuano ya CHAN walikuwa wakishiriki kupitia klabu yao ya Nouadhibou, kwa maana wachezaji wa ndani. So utamuona ni miongoni mwa madefender ambao kwa sasa wanagonga vichwa sana kwenye vilabu tofauti tofauti, na inawezekana hata kama anahusishwa na Msimbazi, Bado Jean Florent Ibenge unafahamu pia move yake kwenda Azam ni ya moto, ni ya moto kweli kweli.
Yes. Yeah, ni ya moto, yeah.
Kwa hiyo inawezekana bado kuna players inazungumzwa kama wachezaji 7 anahitaji pia kuondoka nao ama kuwapointi kwenye maeneo anayotaka kwenda. Lakini Khadim Diaw anahusishwa na Simba wakati huu ambao unawaza ukimtoa Mohamed Hussein, mimi binafsi nilikuwa naona kuna namna ya kumpa muda Valentino Ouma.
Of course.
Kwa namna ambavyo alipaswa kukua na kupata pressure ya moja kwa moja tena katika msimu ambao Simba ilikuwa inasemekana inajenga kikosi, bado niliamini kwamba Valentino Ouma ingekuwa good replacement ya Shabalala.
Okay. Yeah.
Labda unajua kuna wakati mwingine kwenye maisha pia bahati inahusika. Unaweza ukafanya vizuri afu mechi zile crucial za mwisho wa msimu zikakuangusha.
Yeah, sure.
Kwa mfano mechi dhidi ya Berkane alinyoshiwa kidole sana Nouma.
No. Yeah. Yeah.
Nafikiri hata lile bao ambalo walikwenda kufungwa na mtu anaitwa Sumaila Sidibe, lile bao la kusawazisha pale kwa uwanja wa Amani.
Well, yes.
Lakini unamtazama Khadim Diaw kwenye maeneo mengi ya kiuzoefu. Kacheza misimu yote ambayo unaona Al Hilal kacheza hatua ya makundi akiwepo ndani ya kikosi, ndo amekuwa anaanza mbele ya Fares Abdalla.
Yeah.
Fares Abdalla kwa wanaomkumbuka, jamaa mmoja ana rasta hivyo aga anaziachia mpaka karibia na uso wake.
Okay.
Kwa hiyo ukizungumza hii Al Hilal ya Ibenge hata ya msimu uliopita, ukuta wao wa watu wanne kama unakumbuka, ukimwacha golikipa Fofana, ulikuwa unaona kulia anakuwa mtu mmoja anaitwa Steven Ebuela yule Mkongomani, ndani ndo kina Usman Diouf wale kina Abdel Rizig, lakini kushoto ndo ulikuwa unakutana na Khadim Diaw. Kwa maana ya performance yake na uzoefu wake, na Simba inapaswa kuelekea wapi msimu ujao, kama ni kweli itatokea wanahitaji kumreplace Nouma, inawezekana Khadim Diaw ikawa ni one of the best. Tunahitaji kumzungumza kwa details nyingi nyingi sana, na hasa katika nyakati ambazo transfer yake itakuwa inaelekea kukamilika. Inawezekana tukawa tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na transfer yake, lakini hiyo ni miongoni mwa majina ambayo yanagonga sana vichwa vya habari kwa sasa kwenye michuano hii ya Kafu pamoja na ligi, hasa kwa Simba ambayo imeangukia pua msimu wa 4 mfululizo, si ligi kuu, si CRDB, si michuano ya CAF ambao at least msimu uliopita walifika kwenye finali, walikuwa na performance ya juu ya juu kwenye michuano ya shirikisho.
Okay. Tunasema headline. Okay. Yes.
Lakini kumbuka kwa nini wanakuwa linked hivi, ni kwa sababu msimu ujao si habari ya shirikisho tena.
Ni CAF Champions League.
Wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu, ligi yetu inapeleka timu 4 mashindano ya Afrika, kwa hiyo watakwenda kwenye Champions League.
Bas.
Huko kumbuka kuna Ahly aliyetoka FIFA Club World Cup, kuna Mamelodi katoka FIFA World Cup, Esperance, unazungumza standard hiyo. Wydad yuko kwenye shirikisho kumbuka. Kwa hiyo utaona lazima waangalie, je, tunaishia tena kwenye robo, kwa sababu rekodi ya robo ya shirikisho wameshavunja mpaka wamefika finali kabisa.
Kuna unasema umeshaharibu kila kitu.
Kwa hiyo anazungumzwa sana Khadim Diaw, moja kati ya walinzi bora wa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, kutokea Mauritania, akipita Generation Foot pamoja na Horoya Athletic Club ya Guinea.
Bana, mungenipa nafasi ningekwambia no, Simba walistahili kuendelea kubaki na Valentine Nouma. Huo ndio ungekuwa ushauri wao. Kama ningelikuwa sehemu, huo ndio ungekuwa msimamo wao.
Msimamo wako.
Kama ningekuwa sehemu ya kikosi cha benchi la ufundi la kocha Fadlu Davids. Wewe msimamo wako ni upi? Mimi ni Florence Renatus, nilikuwa na Godlisten Muro. Mawili mazuri ya kimichezo tumeweza kukupatia, pengine hatujamaliza kiu yako. Nikwambie tu ya kuwa muda upo na bando la Yasi linaendelea kuturuhusu sisi kuyafanya haya. Kwa hiyo subiri tu, tutaleta mengine mengi na mazuri kama haya. Naomba nikutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports. Nyuma ya kamera alikuwepo Paco Mnyama.